Wahindi wenyewe sasa hivi hawaambiwi kitu dhidi ya kuangalia Diamond katoa nyimbo ya aina gani. Yaani hawaambiwi kitu Wahindi wenyewe. Sasa India ni kubwa. Sawa, ni kubwa. Sasa East Africa nyimbo sasa hivi zote, hii nyimbo ambayo imetoka leo, sawa, ambayo imetoka leo ina masaa kadhaa. Leo ni Ijumaa, leo ni Ijumaa. Tuangalie mpaka Ijumaa ijayo itakuwa ina viewers milioni ngapi mpaka Ijumaa ijayo. Sasa wewe kama unasema kwamba Diamond huyu alifeli 2012, alitoa nyimbo mbovu, hazikumpeleka hapa wala kumpeleka hapa. Sawa. Sawa. Tunaangalia ile 2013. Hii 2015 ana maintain vipi na atoa nyimbo za aina gani na zinachukua nafasi gani na watu wanashughulika nazo vipi, wanaziangalia vipi na ni nchi ngapi ambazo zinashughulika na nyimbo za Diamond.
Ukiangalia katika sasa hivi upana wa ngoma huwa tunaupima kimataifa kwa kupigwa katika matamasha mbalimbali, uwanja wa mipira, klabu mbalimbali na hivyo. Unahisi katika Yatapita Zuena nyimbo gani ambayo inaweza kupigwa katika uwanja wote wa mpira au katika klabu?
Mimi naamini nyimbo zote mbili, nyimbo zote mbili.
Zuena
Zuena Yatapita, nyimbo zote mbili. Zuena Yatapita ni nyimbo kali.
zinapigwa katika maeneo kama hayo ninayokuambia.
Yeah, of course zitagongwa sehemu zote.
Wewe ikipigwa Yatapita unacheza.
Sasa itapita? Yeah, of course. Yani ile itapigwa sehemu yoyote utapita. Sawa. Zuena kwenye harusi za aina yoyote, kwenye shughuli za aina yoyote. Sawa. Alafu hizi nyimbo zote zinazokuja anazozigonga zote ni nyimbo ambazo kuna nyimbo ambazo wanazosemaga bana, au jamaa anatoa nyimbo ambazo huwezi kuisikiliza ukiwa na mama yako na babako, ukiwa sijui na mdogo sijui ukiwa na nani. Sawa. Sasa tumekuleteni hizi Zuena Yatapita, tumekuleteni hizi hapa. Sasa waingie hapo ndani, kuna TV kubwa inchi 55. Sawa, una redio kubwa, speaker ndefu ziko nne hapo ndani. Haya, tuone utazigonga zipi za 2022 na 23. 23 bado tumetoa nyimbo mbili, katoa Diamond nyimbo mbili. Sawa. Sasa tunataka kuangalia hizi 22, 21, 20, sawa, 2019.
Kuna migoma ya kuchezeka imetoka ujue siku ya jana pia. Tuna goma la inaitwa Tapendeza sijui la nani Harmonize pamoja na kijana wake Ibra. Lakini pia kuna goma la Tommy Flavour pia pamoja amemshirikisha na Marioo. Haya magoma ni balaa mzee. Diamond atoboi bwana.
Sasa tuangalie nyimbo ya nani ambayo itakayofanya kazi vizuri, itakayofanya vizuri ni nyimbo ya nani? Kwa sababu si kwamba Diamond kuna msanii ambaye Diamond labda kuna mwananchi ambaye anampelekea posho aisikilize na nyimbo yake. Kuna msanii anampeleka kuna mwananchi anampelekea posho wa nchi yoyote kuna kumuhonga angalie nyimbo yake. Hakuna. Tunachotaka kuangalia ni nyimbo zinazotoka zinatokaje. Nyimbo ya Rayvanny, Harmonize, Zuchu, sijui Mbosso, sijui Marioo, sijui Lavalava, sijui wote.
Kwani uzuri wa nyimbo unapimwa kwa views peke yake?
No, mimi na maana viewers sawa. Wewe siwezi kusema kwamba labda viewers wanakuwa wengi kwenye mitandao then bila kuiangalia ile nyimbo, lazima iguswe, iangaliwe. Sasa inaangaliwaje? Ya nani? Ikoje?
Unahisi katika platform za sasa hivi Marioo amempita Diamond kwa views unavyofikiri wewe? Marioo amempita Diamond kwa views?
Sasa jamani, Marioo ni wa kawaida sana. Na Marioo ndo maana akaenda Wasafi akataka asainiwe pale, sawa. Kisha baada hapo Diamond akamwambia wewe ni msanii mkubwa, unatoa nyimbo nzuri.
Kanusha lakini.
Kwa hiyo kinachotakiwa wewe toa nyimbo, wewe fanya mziki wewe kama wewe, nikikusainisha huku utashuka zaidi, sawa, itaonekana uko chini.
Yaani ninachokuja kumaanisha kwamba
Sasa yeye alikanusha, sawa, alikanusha tu. Lakini mimi siamini hata kama alikanusha. Hakuna msanii ambayo hahitaji kwenda kufanya kazi Wasafi, hayupo. Kwa sababu ukienda pale ukatoa nyimbo nzuri na zikafanya vizuri, wale wanakusimamia wewe utoa hata 100.
sasa kwa nini watu wanaondoka unafikiri? Kwa nini watu wanaondoka?
Sasa kuondoka pale ni mapato yale. Hakuna msanii aondoke ana fedha. Yaani msanii ambaye ameondoka wanasema hana hela. Alikuwa ni nani yule? Nani mnasema kwamba aliondoka bila pesa?
Mavoko.
Mavoko. Mavoko mnasema kwamba aliondoka bila pesa. Sawa. Sasa Mavoko alienda pale Wasafi akafanya kuwa kawaida kama alivyokuwa katika studio zake. Anatoa nyimbo za kawaida. Sawa. Sasa ndio maana kaondoka pale. Na kuondoka mimi siamini kwamba aliondoka hana hata milioni au milioni 2.
Mimi naamini kwamba aliondoka nayo fedha. Wewe huwezi kukaa Wasafi ukaondoka huna gari ya kutembelea, ukaondoka huna hata posho milioni 1, huna hiyo, haiwezekani. Sasa ndio maana kila msanii anahitaji kwenda Wasafi. Sasa tutafutieni kama vile akina Mr. Pimbi wanavyozungumza kwamba huyu nani huyu ambaye anasemekana kwamba amesainiwa pale?
Mavokali.
Mavokali. Sasa kwamba amekwenda sasa kushuka, sawa. Sasa yeye Mr. Pimbi anazungumza habari hizo, sawa, kwa sababu tu yuko kwa Rayvanny. Sasa atuambie kwamba Rayvanny wakati anaingia Wasafi kule aliingia na shilingi ngapi? Alikuwa na bei gani alioingia nayo Wasafi?
Alitoka Tip Top katika management nyingine akaenda Wasafi.
Ya, alitoka na fedha.
Sasa mpaka hapo katika management pia kuna vijisenti alikuwepo, na hiyo management pia Mkubwa Fella na kina Babu Tale walikuwepo vile vile kama
Sawa, tunataka kuzungumza kwamba aliondoka yukoje? Aliondoka pale yukoje? Yani Rayvanny alivyoingia Wasafi pale aliingia yukoje?
Wasafi.
Harmonize aliingia pale Wasafi yukoje? Sawa. Mbosso aliingia pale Wasafi yukoje? Rayvanny aliingia pale Wasafi yukoje? Zuchu aliingia pale Wasafi yukoje?
Sasa wameshajipata
Tutafute. Sasa wamejipata kwa nani?
wao wenyewe juhudi zao.
Juhudi vipi? Kutoa nyimbo unatumia 100,000 200,000 kama anavyotumia Harmonize. Hiyo ni kuisha habari yako. Sawa? Tunataka uhakikishe kwamba yule anayekusimamia katika mziki atumie zaidi ya milioni 80, 90, 100 kwenye wimbo wako na hela maandishi yale uyaone. Lakini sio Rayvanny, sio Harmonize, sio Zuchu, sio Mbosso, na zinatumika fedha nyingi. Harmonize aliweza kufanya collab na nani yule Nigeria nani? Huyu nani?
Bana Boy.
Burna Boy. Burna Boy alivutwa na nani kuja hapa Tanzania?
Yeye ndo anasema Harmonize ndo alisema alimvuta na Diamond ndo aliomba kikolabo achomekwe.
Haiwezekani babu. Burna Boy anaweza akaja hapo kama Burna Boy anaweza akaja hapa akalipwa milioni au milioni 5.
Diamond alichomekwa.
Burna Boy.
Fanya fair.
No, hawezi kufanya fair. Hakuna Mnigeria
Yule mshikaji wake
anaweza kufanya fair.
naye Harmonize
Amekaa miaka 4 sasa hivi. Ameshawahi kufanya naye collab hata siku moja?
anasema ana nyimbo 4 ambazo hazijatoka.
Uongo huo. Nyimbo 4, miaka 4, huu mwaka wa 5. Babu, sio mchezo, usichukulie poa msanii mkubwa kama Burna Boy. Huwezi kumwambia ati nitakulipa 10 million, come Tanzania. Njoo Tanzania, tufanye collab, tutoe nyimbo moja. Hawezi kuja. Hiyo ni dola ngapi?
Mshikaji wake ndio maana hata alivyoendaga Uganda kwenye show alimuita Harmonize akamsaidia kuperform.
Atakwambia unilipe $50,000 au unipe $30,000. Ukidivide kwa Tanzania money ni big money, yani ni kiroba cha hela.
Ila Harmonize pia sasa hivi anafanya collab kwa milioni 100 kwa mujibu wa yeye aliye katika Insta story yake. Bila milioni 100 ufanye naye collab.
Mimi nasema siku zote kwamba akaze kwelikweli yani. Harmonize akaze ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuzifanya nyimbo za Tanzania au mziki wa Tanzania umpandishe kidogo, at least hata kwenye tunzo moja moja hizi wamuite au atie jina lake mule.
Unasema Rayvanny hana kitu, lakini ukiangalia katika record za tuzo, Rayvanny ndo ana tuzo zile kubwa kubwa kuliko hata Diamond mwenyewe. Sio wingi wa tuzo, ila tuzo kubwa zenye heshima zaidi kuliko hata Diamond mwenyewe. Alafu leo hii unasema Rayvanny pia still yuko chini ya Diamond, ndio maana Mr Pimbi anakupinga hilo swala.
Sasa anaona hivyo tunzo ni mbili zile. Sawa. Diamond ana tunzo ngapi labda? Ana tunzo zaidi ya 3 ama 5.
Sio wingi wa tuzo.
Sawa, sio wingi.
Unaweza ukachukua tuzo nyingi, lakini ukijumlisha na ile tuzo ya BET tu peke yake ni kipengele.
Sawa, ni kipengele sawa. Ana vipengele viwili ambavyo viko juu, sawa. Lakini tunzo kaanza kupata tunzo Diamond muda mrefu na tunzo ni nyingi sana. Yaani kabati imejaa tunzo. Sawa. Sasa tunachotaka kuangalia sio zungumza ule ukweli jinsi ulivyo. Sawa. Kwamba mimi bwana nilikuwa nakaa kwa baba bwana, kwa baba nikatoka nikaenda kujenga nyumba ya ghorofa 2. Sawa? Pale kwa baba, lakini nyumba yake ya chini chini tu ya kawaida. Kwa hiyo sawa, umemzidi kidogo, lakini sio umemzidi vile unavyofikiria. Sawa? Kwenye tunzo anaweza kuzungumza ukweli jinsi ulivyo. Tunaweza tukaongea jinsi ukweli jinsi ulivyo. Lakini kwa kusema kwamba wasanii wote yoyote msanii atakaye kwenda Wasafi anakwenda kufeli, anakwenda kushuka kabisa, anakwenda kukosa anavyotaka. Hiyo ni never, haiwezekani. Na ndio maana wasanii kibao wanahitaji kwenda Wasafi.
Bakari, jana tumeona Diamond Platnumz ameposti mkataba wa kusaini msanii mpya wa muziki na kujiunga katika record label ya WCB. Akaandika tarehe 2 mwezi wa pili 2023 kwamba leo siku ya jana wamesaini msanii mpya. Nadhani kuna umuhimu wa msanii huyo kuwa na mwanasheria wake ili mradi isije katokea alotokea wengine.
Yani ninachotaka kuzungumza ni kwamba nasema tu kwamba msanii huyu akibahatiwa, sawa, akibahatiwa kusainiwa Wasafi, sawa, yani anazali, ana bahati na ang'ang'ania asitoke pale. Yani ng'ang'ania Wasafi usitoke kabisa, na hakikisha unatoa nyimbo nzuri, hakikisha unakuwa na heshima kwa Diamond na wasanii wote ambao wako Wasafi pale. Full stop. Jaribu kutoa nyimbo ambazo kidogo zinakutengenezea mazingira ya kuingiza fedha, utalipwa vizuri. Yani pale hata kama wewe unalipwa milioni 40 au unalipwa milioni 30, bado utakuwa uko, yani bado ndani ya miaka miwili mitatu umesimama vizuri, au ndani ya mwaka mmoja uko vizuri, na naamini kabisa jina lake litakuwa kubwa. Kumtangaza msanii wa aina yoyote lazima uwe na mtaji, uwe na fedha na uwe na roho nzuri, uwe na roho safi. Vinginevyo hakuna kitu. Kuna watu ambao wana wasanii kwenye bana, kwani King Kiba hana wasanii wengi? Anayewajua nani? Harmonize alikuwa na wasanii wangapi? Anayewajua nani? Babu, sio mchezo. Mtu yoyote, msanii yoyote akiingia pale Wasafi, jina sasa kubwa, sekunde tu anajulikana.
Lakini tumeona Diamond mwenyewe kwa kauli yake amesema kwamba huu ndio mwaka wake na ndio mwaka wake wa mauzo kuliko miaka mingine yote. Miaka mingine ilikuwa ni miaka kufanya yeye biashara na kujiwekeza. Huu ndio mwaka wake wa muziki. Sasa iweje kwamba yeye tayari anajipigania katika masoko makubwa makubwa na hapo hapo tayari ampiganie na msanii mwingine? Lakini tumeangalia wasanii wengine kipindi wanatoka kama kina Zuchu walipewa air time ya mwaka mzima. Why huyu ambaye anakuja na kumsaini sasa alafu na yeye mumo anataka kupambania? Huoni kama atamficha?
Sasa anaweza kawa alikuwepo siku nyingi anakwenda kwenda pale.